Eti mbaba wa 2000.
Nani?
Mati. Mati.
Vipi?
Mati mwenzio na matatizo makubwa huwezi amini. Nimepigiwa simu mamangu anaumwa sana. Na hapa nilipo sina hata shilingi 10 humo ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime 20,000 tu Mati nimtumie mama.
Ah, pole mwaya. Lakini hamna shida, usijali. Nitakupatia hiyo hela lakini usubiri kidogo.
Sawa Mati, nakutegemea lakini.
Sawa, usijali.
Poa basi baadaye.
Pole.
Asante.
Yaani amenishtua.
Nani?
Kase huyo amekuja anasema sijui ana shida na 20,000. Kwa hiyo nimemwambia nitamgaia baadaye.
Alafu nakuona kama huna uhuru. Kwa nini usimwambie tu ukweli kinachoendelea?
Hapana. Kase ana tabia za umbea umbea. Ndio maana huwaga mambo yangu mengi simshirikishi. Na please, nakuomba sana, usije kumwambia kitu chochote kuhusu mimi na wewe.
Sasa utaficha hivi mpaka lini mami? Wakati mimi kila siku nakuja hapa na ananiona tuko wote.
Nakuomba kwa hilo, sitaki ajue chochote kuhusu mimi na wewe.
Sawa.
Alafu baby, ngoja nikufanyie massage alafu ndo uende kazini.
Oho. Uko kazini kwenye kutendeka kweli. Msiende.
Ha? Hauendi kazini? We, nakufanyia massage alafu ndo unaenda kazini. Muone kwanza. Mshenzi we.
Sawa ma. Asante. Njoo basi.
Aku.
Usinifanyie hivyo na kuomba, njoo bwana.
Aka siji. Siji. Lione kwanza ulafi tu.
Nipe, nipe, nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Vipi, mbona unaangalia hivi?
Unajua nikikuangalia wewe nasikia raha. Alafu sitaki upate shida. Kuna vitu vingi sana navifikiria kuhusu wewe.
Vitu gani?
Sina ombi lako uliloniambia
Mimi na wewe tumeongea vitu vingi sana. Ni ombi gani?
kuhusu nyumba hii. Hapa nasubiri ndani ya siku mbili tatu. Mgodi ukitema tu mimi nakuchukulia nyumba ili utulie.
Jordan, mimi mwaka wangu najiona lea mbali sana yani. Najiona anga nyingine kabisa yani. Unajua katika moja ya ndoto zangu ni kumiliki nyumba yangu mwenyewe. Utakuwa umenitimizia ndoto zangu sana.
Ila sasa utulie, sitaki mambo mengi.
Swala la kutulia hiyo ni oda. Kila kitu, kauli inayotoka kwako wewe kwangu mimi ni oda. Inapaswa kupatishwa bila ya kupinda pinda. Neno lako ni sheria. Simu yako inaita.
Achana naye huyu bwana. Ah, asikushughulishe.
Pokea, inawezekana kitu kama mtu wa maana na
Jordan, nimeshakwambia achana naye. Kwa nini anakushughulisha?
kwa nini achana naye? Naomba pokea hiyo simu.
Jordan, wewe unanionea mimi wivu wa nini? Nishakuwa mtu mzima, mimi nitafanya nini sasa? Eh? Kwani naweza nikakuchiti mimi?
Suji, mbona tumeanza na amani vizuri, tunataka kuivuruga amani kwa nini? Naomba pokea hiyo simu.
Eh, Jordan, huyu ni ex wangu mimi. Nimeshaachana naye siku nyingi sana ila bado tu ananisumbua. Nishaachana naye. Wasiwasi kwa nini?
Oya. Ongea, mimi ndo mwenye simu, ongea, unataka nini? Babu ongea, mwenye simu ndo mimi, unataka nini? Hivi mwanangu, mbona upendi kuona watu wametulia yani? Eh? Kwa nini upendi kuona watu wanyonya maisha wanakaza kupiga piga simu? Unataka nini? Wewe umeshaachwa babu. Acha nitulie mimi. Kama mpira sasa hivi ni mpira umerudi kwa kipa, mimi ndo naamua nipige dandana au nipige mashuti. Unataka kitu gani?
Naomba iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kupiga hii simu. Wewe usinitishie mimi kutafutana. Mimi niko tayari kwa vyovyote, ukitaka tutafutane pia baridi. Kivyovyote mtaani wapi baridi vyovyote poa tu. Baridi tu nakwambia iwe mwanzo na mwisho kumpigia mke wangu simu. Wewe vipi wewe? Tisha mimi kutafutana. Mimi mwenyewe pia vile mimi kichaa vile vile yani. Tunaona watu wamekaa chini sikia. Naomba hii namba iblock na uifute humu ndani.
Haina shida mai wangu.
Tumeelewana?
Tumeelewana. Mimi sitaki nikuumize wala sitaki nikukwaze. Wala sio na shida. Pole.
Amani inapotawala yemu iache amani itawale. Vitu vingine viepushe mapema kabla havijatokea.
Pole mai wangu. Nimeshakwambia nishaachana naye wala sio na shida kwa hilo. Mimi nikusaliti wewe si kweli.
Tuko na amani. Poa.
Shoga vipi?
Ah, safi mzima.
Safi. Sasa mbona kimya na wewe jamani?
Ah, yani hapa nilipo ndo nilikuwa nashughulikia hilo swala lako. Kwa hiyo subiri kidogo alafu nitakuita.
Sawa basi.
Aya.
Wewe vipi kwani mbona sikuelewi?
Amna, hapa ndo nilikuwa najiuliza niende ndani au nifanyeje yani eh? Naona hapo ndo naosha vyombo eh?
Nimeona nivioshe tu maana sina hata cha kufanya hapa.
Eh, sawa sawa. Basi sawa, acha nikuchukulie hapo.
Haya, poa.
Yaani tumesha feli. Yaani nimejitahidi kila ninavyoweza. Sasa hivi ndo ametoa dishi la vyombo, amekaa hapo anaosha. Sasa hata sijui tunafanyaje.
Ah, mimi naenda bwana.
Ah, Manyanya, unaenda wapi?
Sasa baby, utaficha hivi mpaka lini? Muda umeenda sasa, natoka niwahi ofisini, mwenyewe unajua. Kwani usiweke wazi tu ya mambo yaishe? Mimi nakuja hapa kila siku, hatojua unafikiri?
Baby, nafanya hivyo na maana yangu. Alafu kuna unataka mambo yao ya haraka haraka hivyo. Ah, mimi sitaki ajue mambo yangu, nishakwambia. Sasa sijui hata tunafanyaje sasa.
Okay, sawa. Si umesema kuna hela ambayo unataka kwa ajili ya nini sio?
Alikuwa anataka 20,000.
Basi chukua simu. Mpe simu, mwambie akatoe kule kwa wakala.
Ah. Sasa nikimpa simu yangu sasa atajua salio langu liko shilingi ngapi. Ah.
Ah, kwa hela yako itamu. Sawa, acha mimi niende.
Basi usubiri. Ngoja niende. Kase. Sasa hapa uchukue hii simu ukatoe hiyo hela unayoitaka.
Sasa kuna haja gani ya kutoa? Si bora tu nikupe namba umtumie moja kwa moja.
Ah! Mungu wangu, hii kichwa sio kina tatizo gani? Unajua ni yangu kwenda ndani nikuchukulie hela nikupe. Eti ndo nimetoka na simu tena, ni mimi nimechanganyikiwa mwenzio. Sio hata nachanganyikiwa na nini. Basi sawa, ngoja nikachukue hela nikugaie ukatume au vipi?
Haya basi sawa.
Haya. Nimefeli tena. Nampa simu anataka kunipa namba nimtumie mama yake hela. Na hapa ndani sina hata keshi Manyanya. Sijui hata nafanyaje. Hivi baby wewe una keshi nikampatia tu imadi nimpe tu aende.
Ah, mambo ya kutoa hela tena.
Sasa Manyanya tutafanyaje na unataka kwenda kazini?
Hizo bibi lako unaendekeza vitu vya kijinga. Ah, hii vitu si unamaliza tu mwenyewe. Ah. Pocket money yako hii ujue.
Asante.
Poa.
Sasa shoga yangu hela hii hapa hii. Sasa sijui why maana nyumbani utakuwa nakusubiria. Nimekuchelewesha eh?
Yaani umeniokoa, yaani sasa hivi hata sielewi. Asante ndugu yangu, lakini ubarikiwe mwaya. Asante.
Ameshatoka, ameenda kutuma hizo pesa. Kwa hiyo Manyanya, fanya haraka uende kabla hajarudi.
Sawa. Sasa nikague.
Nikukague tena Manyanya. Mtu ambaye nimekwambia ameenda, nifanye haraka uende, utashindwa kutoka ujue.
Sasa unaangalia kama vitu vimekaa sawa bibi.
Ya, uko poa, umependeza, nenda.
Haya, nibariki.
Ah, Manyanya.
Ndo kama hivyo nilivyokupanga, basi fanya hivyo.
Limeisha hilo. Mimi niko hapo nje kwenye telefoni nakusikiliza. Akija tu mimi namaliza.
Fresh. Na mke wangu habari za kufungiana ndani humu ndani kama utumbo. Mimi sipendi bwana.
Yaani kwanza hii adhabu ilitakiwa iishe leo. Lakini kuna wazo nimelipata. Hii adhabu ni endelevu. Haya maisha yataendelea hivi hivi. Na sio tu miezi 3 wala wiki 2. Itafika hadi miezi 6. Humu ndani kutakuwa kama soba. Nikitoka nafunga mlango utabaki. Sawa? Yaani hizo pombe utazisahau na utaacha.
Basi mke wangu naomba niruhusu nitoke nje dakika 7 tu, afu narudi. Dakika 7 tu.
Kwa unanunamia hamnazo sana. Kwamba dakika 7 urudishwe hapo unatambaa. Nimeshakwambia humu ndani utaishi sana. Hizo pombe utaacha. Haijalishi utetemeke, sijui ukikosa pombe unatetemeka, unatingishikaga, unafanyaje? Pombe baba unaenda utaacha.
Lakini mke wangu,
Nimemaliza.
Oya Mudi! Oya! Oya, watu wanapiga hela huko, mzigo shatema kwa mzee Juma, twende chapu ndugu yangu.
mke wangu, kazi
Huyu aliyekuita nani?
Baba Rama.
Kama ni Baba Rama nenda. Na ukienda hamna kunywa pombe. Kafanye kazi ya watu unarudi hapa. Usije ukanirudia umeelewa Mudi, unanijua.
Oya Mudi!
Oya!
Taki hela nini?
Nakuja baba, chap on time.
Wewe. Wewe. Hii chupa unaenda nayo?
Sasa mke wangu sina hata maji ya kunywa.
Nitakukataza.
Kazi ya watu inadorora bwana.
Wewe. Wewe umesema unaenda kufanya kazi na Baba Rama sijui. Huyu ndio Baba Rama? Huyu si kijana wa kwa Bitausi huyu muuza pombe, si Saji huyu. Kwa hiyo kila kitu unajifanya ndimwe, unajizima data. Rudi ndani. Mudi naomba rudi ndani, usijifanye chizi. Mudi rudi ndani, nakuja huko ko, yaone makubwa mazima kama mataira, ngoja ni. Kwa hiyo Mudi unanikimbia mimi, utarudi humu ndani mshenzi wewe.
Ila serikali inajitahidi jamani kwenye uokoaji. Angalia. Alafu unajua mama kaongeza tena masaa mengine 24 kwa ajili ya kuokoa watu.
Kwa kweli Mungu awasaidie sana.
Kwa kweli Mungu awasaidie tu, kama bado kuna watu kwa basi watoke salama.
Kila kitu. Karibu.
Kama nyanya, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Mzima, lakini mimi siko poa kama Manyanya.
Nini tena?
Mamangu anaumwa.
Pole sana.
Asante, mimi nilipigiwa simu tu amedondoka shambani ghafla. Kwa hiyo bado hata sijajua anasumbuliwa na nini.
I say. Poleni sana. Mungu atakufanyia wepesi.
Asante.
Na wewe Mati?
Poa.
Mbona poa yako ya kinyonge hivi?
Hamna, niko poa.
Eti? Sawa. Kama nyinyi mko sawa basi mimi nafikiri niende tu kwa sababu nilikuja kwa ajili ya kuwaona hapa. Basi leo sina mambo mengi. Kwa hiyo labda kurudi tena tutawasiliana. Wiki hii kidogo nitakuwa busy.
Sawa kaka Manyanya, lakini mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisubiri niende ndani nichukue hela mara moja ili nikusindikize, muda narudi nipite na gengeni moja kwa moja.
Ah, okay. Kwa hiyo nikusubiri hapa.
Dakika moja.
Sawa. Wewe vipi? Mbona hiyo domo umelivimbisha hivyo?
Mimi sipendi ushoga huo, yani kila siku yetu anakuja ndani kwangu. Kila siku anakuja ndani kwangu tu. Sio yukoje kugandana gandana. Wakati muda ulikopo mzuri ukaa mimi na wewe. Fanya mambo yetu. Sasa ole wako ni kwa unaongozana naye.
Sasa kosa langu nini? Wakati mtu kaomba hapa anisindikize na kama ulivyosikia kuna mazungumzo nataka tuzungumze.
Mazungumzo? Mazungumzo hayo mazungumzo gani? Angekuwa na mazungumzo angezungumza hapa hapa. Sasa ni kuone unaongozana naye.
Jamani, mami. Lakini si mdogo wangu tu huyu.
Mdogo wako. Mdogo wako wewe umezaliwa naye. Kwa hiyo na mimi mwenyewe si nilikuwa mdogo wako hivyo hivyo. Mwisho wa siku ikawaje? Nikuone.
Sasa kwa mimi nafanyaje?
Wewe nenda. Mimi akija nitamwambia umepigiwa simu na watu wako makazini huko, muondoka.
Hata hivyo unajua sijala tangu mchana, mimi nilikuwa na njaa kweli yani.
Hakuna chakula, hakuna cha nini. Nimekwambia nenda.
Haya, sawa. Nikomesha leo.
Sasa ujivutevute hapo nje, mkutane. Ukiongozana naye na kununia. Maongezi maongezi. Kufuatana fuatana tu. Yaani, hapa hapati nafasi.
Kwani Manyanya yuko wapi?
Amepigiwa simu na watu wake wa kazini, kwa hiyo ameondoka.
Sasa Mati wewe naye jamani, nimeshindwa hata kumzugazuga akabaki kidogo.
We kasi. Nilishakwambiaga mimi sio bodyguard wako. Alafu mimi sio kumzuga mzuga mtu, sawa eh?
Haya sawa basi, siwe kesi. Nila Manyanya, mbona kama sina bahati naye jamani? Huwa ananifanyia makusudi.
Katika siku ambazo nina njaa sana nyumba hii. Leo nina njaa.
Imekuwaje na leo mwenyewe umeenda wapi?
Tangu mchana leo ofisini sijala chochote. Nikategemea nikija tu hapa nyumbani niwahi nijishindilie. Kwa kama kuna chochote kiko huko, hata kama cha mchana kimebaki, lete mimi nipige.
Pole, ndo kwanza dada anapika.
Oh wife. Imekuwaje leo?
Leo tumechelewa kupika, yeye saizi ndo anamalizia.
Kumbe basi ajitahidi achangamshe mkono huko.
Skola! Njoo. Njoo fanya haraka. Wewe mtoto, imekuja unarudisha vyombo vyangu huko.
Wewe una akili vizuri? Hujielewi kusema kwamba ushike chombo taratibu? Ulishaisikia mimi siku nimepika kimedondoka kitu chochote humo ndani? Nazungumza na wewe. Ulishai kusikia chochote nimedondosha? Sikiza nikwambie. Yaani hakikisha uvunji chochote. Ukivunja hata kikombe, nakata mshahara wako.
Hapana madam.
Hapana nini?
Mimi sio kwamba nimeangusha sahani madam, ni masufuria tu bahati mbaya yamegongana.
Ah. Yaani mimi nazungumza na wewe unanijibu. Umepata wapi hiyo power? Umepata wapi hiyo nguvu? Nakuuliza wewe, umeshaanza kuota masikio sasa eh? Umeota mapembe, si ndio? Mtoka. Nenda. Yaani hawa wadada wa kazi ni changamoto, Yesu wangu. Bora hata ufuge mbwa julikane mmoja. Ah!
Wife, unawezaje kumtreat binadamu mwenzio kama hivi?
Wewe unataka nimtreat vipi? Mtu anavunja sahani zangu anajua nimenunua shilingi ngapi?
Hapana, hata kama sometimes yeye pia ni binadamu, makosa ya kibinadamu huwa yapo. Sawa. Unajua kuna kitu kimoja unakichanganya. Sawa. Huyu ni msaidizi wa kazi na sio mtumwa wa kazi. Kwa anahitaji apate treatment za kiutu ikiwemo kuheshimiwa, kuthaminiwa na kupewa upendo kama mwanafamilia mwingine. Psychologically, vitendo hivi vitamuathiri mpaka yeye atajihisi pia hapa kama yupo nyumbani kwao na sisi ni kama walezi wake. Definitely na yeye pia atatupenda. Ukizingatia pia sekta ambayo anashiriki katika hii nyumba ni kubwa. Ameshika sekta nyeti sana mke wangu. Yeye ndo anatupikia chakula ndani kila siku. Anaweza kaweka sumu na sisi tusijue, tutapotea. Yeye ndio humu ndani anailinda nyumba hata kama hatupo. Tukimfanyia ubaya huyu, akiingia na kisirani anaweza akaconnect watu wakatuibia tukapotezwa. Una mtoto dada yako, kesho kesho kutwa unaweza kupata mtoto. Yeye ndo atakayemsimamia na kumlea muda wote sisi tukiwa kazini. Kama atakuwa na vinyongo na visasi, ina maana hata malezi yake kwa mtoto yatakuwa mabaya, anaweza kampiga, anaweza kamdhuru, anaweza hata kamuua. Kwa sababu tayari tumeshatengeneza picha na dhana ya uadui kati yetu, kitu ambacho ni hatari kwa sababu yeye anatujua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote mule nje. Kwa hiyo please, nakuomba sana, tusim underrate kwa sababu tu ya kazi yake kuonekana ni ya chini. Hakuna. Hii ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Ndio maana anatekeleza majukumu yake na sisi ni haki yetu kumlipa kwa jasho lake. Haya mengine mengine yapo. Huu ni binadamu, ni sehemu yake ya kazi kutusaidia, tusimfanye kuwa mtumwa. Anahitaji upendo wetu, anahitaji thamani yetu ili na yeye atupende, na huo ndio usalama wetu. Sijapenda kabisa hichi kitu. Don't do it again.
Haya, mwanasheria wa haki za binadamu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia.